Haleluya. Anasema mstari wa 8, anasema lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akashindana nao, anashindana na watumishi wa Mungu ili wasimfundishe neno yule ndugu pale, ili yule ndugu atakapofundishwa neno asielewe. Akashindana nao. Anashindana nao kivipi? Hivi kwa ngumi hivi? Hamna, rohoni. Mwambie jirani yako, watu wanashindana rohoni. Biblia inasema kwa maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Huyu ndugu anajaribu kushindana na watumishi wa Mungu rohoni, lakini tayari wale watumishi wa Mungu wameshamuona rohoni, na kwa sababu wameshamuona rohoni, na kuna namna wao wanaenda kuifanya ambayo huyu jamaa lazima amwachie Paulo Sergio aweze kulisikia neno la Bwana, aweze kukulia wokovu, aweze kukua kiroho. Haleluya! Huyo mtu ni wewe asubuhi ya leo. Sema na ukulia wokovu katika jina la Yesu. Hebu jiambie kila mambo yasiyofaa yaliyonichelewesha kwa muda mrefu kukulia wokovu, asubuhi ya leo I remove it in the name of Jesus. In the name of Jesus. Haleluya. Kumbuka hicho unachokula ndio unakuwa hicho. Usitarajie kwamba nakuwa kiroho alafu unachojilisha ni kitu kingine. Hamna. Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ni sura ya pili pale mstari wa 15 mpaka wa 17. Anasema na wasii msipende nini dunia na mambo yaliyoko wapi? Kwa maana mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Hauwezi ukasema unaipenda dunia alafu pia unataka uwe ni mtu wa kiroho, uwe ni mtu ambaye una matokeo kwenye mambo ya kiungu. Hamna. Ni lazima kitu fulani kife ili kingine kiinuke. Si kama umenielewa. Lazima kitu fulani kife ili kitu kingine kiinuke. Praise the Lord. Amen. Amen. Kwa hiyo hauwezi ukapenda mambo ya dunia alafu ukawa ni mtu mzuri kwenye mambo ya kiungu. Hamna. Lazima mambo ya kidunia yafe ili mambo ya kiungu yaweze kuinuka kwenye maisha yako. Huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu. Sema huyo mtu ni mimi. Haleluya. Naona hujaandika hiyo point niliyokupa hapa saa hizi. Mimi hapa sisomi notes, mtu wa Mungu. Nimesemaje? Lazima kitu fulani kife ili kitu kingine kiinuke. Lazima vitu vya kidunia vife ili mambo ya kiungu yainuke. Huwezi kuambatanisha vyote ukafanya vizuri, hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa lugha nyingine, lazima umpende Mungu kama unataka kuwa wa Mungu. Lazima umpende Mungu na mambo yake kama unataka mtu kuwa mtu mzuri ambaye mwenye matokeo kwenye eneo la kiungu. Kwa mujibu wa hilo andiko ambalo tumelisoma, hilo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15 mpaka wa 17. Ingelikuwa mtu anayesoma amepata angenisomea hilo andiko, mtu wa Mungu. Haleluya. Hatujafika bado. Naomba uwe sharp msomaji. Naona mpaka sasa hivi hajapata. Haleluya. Ngoja niendelee wakati anatafuta hapa. Niendelee kwenye hii Matendo ya Mitume. Anasema mstari wa 10. Mstari wa umepata au bado? Mstari wa 9 anasema, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Anamkazia macho nani? Yule anayetaka kumtia uzito. Yule nani? Liwali Sergio Paulo anayetaka kumtia uzito ili aiache imani. Sasa tayari huku Sauli Paulo amekwisha muona, amemzoom rohoni, akamkazia macho. Sema kila anayetaka kunifanya nirudi nyuma kiroho, nisikue, nisikulie wokovu, asubuhi ya leo namkazia macho rohoni kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lazima aniachie katika jina la Yesu. Lazima achie katika jina la Yesu. Anasema Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Mstari wa 10 akasema, ewe mwenye kujaa hila. Kumbe hao watu wanaowazuia watu kukulia wokovu wao wamejaa nini? Hila. Halo. Watu wanaowazuia watu kukulia wokovu wao wamejaa nini? Wamejaa hila. Nini maana ya hila? Ni kutokutaka huyu mtu afanikiwe. Hila ni kutokutaka huyu mtu afanikiwe. Si kama unanielewa? Hujaandika hiyo point nimeisema. Wanaowazuia watu kukulia wokovu ni watu waliojaa hila. Hila ni kutokutaka wewe ufanikiwe, uende kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukashangaa watu wa kawaida kabisa, ndugu zako au rafiki zako, baada ya kuokoka wanakuinukia. Adui anawatumia, wamejaa hila, wanakuvunja moyo. Kama wokovu wenyewe umepata nini tangu umeokoka? Umesaidika wapi? Maana tunakuona tuko sawa tu. Hawajui kumbe wewe ndani umezaliwa, umekuwa kiumbe kipya. Wewe tayari ni mwana wa Mungu, tayari umeandikwa jina lako kwenye kitabu cha uzima wa milele. Haleluya! Kwa nje wanakuona mko sawa, lakini rohoni hamko sawa. Tayari wewe umehama viwango. Haleluya! Umetoka mautini kuingia wapi? Uzimani. Ya. Haleluya! Hasa ukashangaa majitu yamekuinukia vibaya. Sio wao, kuna shetani amewaingia ili wakupige vita. Shetani amewaingia ili waku eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashangaa hujawahi kutanaga na nashangaa labda nyumbani kwenu na umeamka tu ukaanza kusoma Biblia. Ghafla majitu yamevaliwa na mapepo na, tutakula Biblia. Eh? Tutakula Biblia. Mungu atusaidie sana. Hujawahi kutanaga na hiyo? Muda wote unaimba imba tutakula nyimbo. Hao ni watu wameingiwa ili wakuvunja nini? Moyo. Kiukweli usiwachukie wao, ila kuna roho imewaingia. Mwambie jirani yako kuna kuaga na roho zinawaingia. Hivi unajua shetani moja ya kitu ambacho hapendi ni watu kuokoka. Kwa sababu familia ya Mungu inaendelea kukua. Maana yake upande wake watu wanapungua. Upande wake watu wanaondoka, sasa wanaendelea kuongezeka kwenye familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu. Huyo mtu ni wewe ambaye asubuhi ya leo Bwana amekusudia uweze kukulia wokovu katika jina la Yesu. Bwana amekusudia uvuke hatua fulani kwenda hatua fulani kiroho. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi. Ni mtu anaonekana, lakini ndani ni mwana wa nani? Ni mtu anaonekana kabisa, si ni mtu? Ni mtu anaonekana, lakini ndani ni mwana wa nani? Wa Ibilisi. Kwa maana hiyo anachozungumza Paulo hapa kwamba huyu ndugu kwa sababu ni mchawi, ni nabii wa uongo, maana yake amebeba ufalme wa giza, na kazi ya ufalme wa giza ni kupingana na ufalme wa nuru. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Anasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Mwambie jirani yako, kuna wakati unatamani unyooke hivi, lakini kuna mtu rohoni anataka azipindishe njia zako. Kwa hiyo ndugu anazipindisha njia za nani? Za Sergio Paulo. Si naongea na mtu? Yaani kuna wakati unatamani mwezi huu, nataka mwezi huu nijilishe, nisome neno, nisome neno. Ghafla utashangaa kuna kitu kimetokea ambacho kinakuvuruga rohoni. Halo. Ni namna fulani huyu mtu anazipindisha, anazipotoa njia za nani? Za Bwana. Kumbe njia za Bwana kuna wakati huwa zinapindishwa na watu. Hautamuona shetani kama shetani amekutokea na mapembe hivi. Utamuona mtu aliyembeba shetani. Anakuja hapo anakuambia, unaonaje leo hii siku tuitumie kwenda mahali kukaa tu. Na hiyo siku ndio ulipanga wewe upate muda wa kusoma neno. Amekuja mtu aliyembeba nani?
Aliyembeba nani? Mwana wa Ibilisi anakuja. Hajaisoma neno Biblia inasema, anasema alikuwa anazungumzia habari ya shetani kuwa ni baba wa nini? Wa uongo. Maana yake ana watoto. Ndio hapa anachosema mwana wa, kwani shetani hajazaa? Ana watu amezaa, anawatumia. Yaani yeye ndio baba yao wa nini? Wa kiroho kwenye ulimwengu wake wa giza. Na Mungu vile vile amezaa watoto. Haleluya. Na huyo mtoto ni wewe katika jina la Yesu. Hiyo amina yako naona ni ndogo. Huyo mtoto ni wewe. Haleluya. Hebu jiambie na ukulia wokovu katika jina la Yesu. Okay, anasema hivi, basi angalia mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Hey. Baada ya huyu jamaa kupiga upofu, unaona kama Paulo aliweza kumshughulikia, wewe ni nani usiwashughulikia wanao? Yaani ukihisi kabisa unapanga kwamba leo niamka asubuhi, nimejiwekea ratiba ya kusoma neno, ghafla inaharibika. Kuna mtu rohoni. Mimi nakwambia, umepanga kwamba leo nitaingia kwenye maombi walau lisaa, alafu ghafla kiu ya maombi inaisha. Kuna mtu kwenye ulimwengu wa roho, ni mpaka umshughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kwenye kukulia wokovu pia kunaambatana na maombi. Lazima uwe ni mtu muombaji, lazima ni mtu utenge huo muda hata wa maombi, lazima ni mtu utenge huo muda wa kusoma neno la Mungu. Haiwezekani tu kaukulia wokovu from nowhere, kwamba umeamka tu asubuhi umekuwa tayari ni mtoto kutoka kwenye mtoto mchanga. Haiwezekani. Ni mpaka kuna hatua fulani umeichukua, mwana wa Mungu. Na nimesema hii hatua ni lazima uanze kuchukia nini? Mambo ya kidunia na dunia yenyewe. Alafu uanze kumpenda nani? Mungu na mambo yake yote. Anza kumpenda Mungu na neno lake. Anza kumpenda Mungu na maombi. Nafikiri ushapata hilo andiko, mtu wa Mungu. Naomba tusomee hilo andiko. Siwezi kuliacha. Silipuuzii maana lina kitu. Haleluya.
Yohana
Ehe.
Mstari wa 15 anasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Msipende dunia wala nini?
Mambo yaliyomo katika dunia.
Mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani mwake.
Ukianza kuona una entertain mambo ya kidunia, tayari Mungu ameanza kuondoka ndani yako. Uwepo wa Mungu umeanza kuondoka ndani yako. Si kama unanielewa, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, mtu haruhusiwi kutawaliwa na roho mbili. Lazima roho moja iondoke ije itawale roho fulani. Naongea na mtu mahali hapa. Halo. Haiwezi katawaliwa na roho ya Mungu saa hiyo, alafu utawaliwa na roho ya dunia saa hiyo. Nuru na giza hazikai pamoja. Lazima kama unataka kuwa mtu wa Mungu, unataka kuwa mtu mwenye matokeo kwenye eneo la kiungu, upende mambo ya kiungu, alafu chukie dunia na mambo yake. Simaanishi ufe uondoke uende mbinguni. Na maanishi unakuwa hapa hapa duniani, lakini kuna aina ya maisha unayoishi kwamba mimi nimejiwekea maisha ya nidhamu. Nini ninachojilisha, nini ninachofuatilia, nini ambacho siwezi kufuatilia, na hata kama ingetokea nini sitafuatilia. Hata kama ni nani angeninipigia simu, hivyo umeona mtandaoni kuna nini na nini, nisingeangalia. Haleluya! Ni mpaka uamue kuwa upande mmoja, ndipo utakuwa huyo, utakuwa hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea hapo mtu wa Mungu, tumalizie hilo andiko. Oh Lord Jesus. Jamani, naendelea kwa sababu dakika zangu nilizitumia kwenye maombi. Oh, nivumilie tu. Ni saa najua limeisha, lakini kuna dakika nilizitumia kwenye maombi na replace kitu fulani. Amen. Kwa hiyo na mimi sitaki kufanya mchezo kabisa. Yaani mpaka Mungu amekuleta na hii mvua umekuja. Alafu we lazima ni weka neno ndani. Alafu unakuwa mtu mzuri wa Bwana. Amen. Si unaona mbingu zinakufurahia kabisa. Hata uitikii kama mbingu zinakufurahia. Mbingu zinakufurahia mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa thamani.
Sasa Mungu amekuleta hapa uchongwe sasa uwe bora zaidi. Haleluya. Wewe ni toleo la wapi? Eh? Haleluya. Toleo la mbinguni ambalo ni bora kabisa. Au kuletwa uwe mtu wa kawaida, umeletwa kuja kufanya vitu vyenye viwango kutokana na toleo lako, kwa sababu Mungu wako ni Mungu wa viwango. Amen. Ila shida ni mifumo ambayo tuliposhuka sasa stendi tukakutana na mifumo mingi ikatuharibu akili, lakini ashukuriwe Mungu aliyekuleta hapa, ndo anakutengeneza. Kwa hiyo unapotengenezwa lazima ukubali kukaa kiwandani. Eh? Ukiona mali ghafi na rukaruka kila kiwekwa kwenye hivi, wangapi wamewahi kwenda kwenye mashine ya kusaga unga mahindi unakuwa unga? Wangapi wameenda? Unajua pale mashineni kuna kitu kinaitwa kinu. Fikiria kama yale mahindi ungeweka pale yakaruka yataki kukaa kwenye kinu, ungepata unga? Eh? Yaani kila akiweke anaruka, wangekesha. Na mwisho wa siku ule msagishaji wa unga, wa mahindi angemwambia, ndugu yangu, mahindi yako hayataki kuwa unga, yapeleke tu nyumbani. Sasa wewe umeletwa na Bwana akuchonge mahali hapa, lazima ukubali kukaa kwenye kinu. Sema amen. Hujawahi kusoma mahali anasema kwenye Isaya pale, Isaya nafikiri 43 pale, mstari wa 15 kama sijakosea, anasema tazama, nitakufanya chombo kipya cha kupuria chenye meno. Haleluya. Eh? Chombo kipya. Kumbe watu wanafanywa kuwa chombo kipya. Yamkini ulikuwa umezaliwa umekutana na mafundisho fulani fulani, elimu mbalimbali. Sasa Mungu anapokuleta kwenye kiwanda chake, anapokuleta kwenye karakana yake, anataka sasa akurejeshe kwenye lile kusudi ambalo alikuumba nalo. Ingekuwa ni mimi ningeitikia amen. Haleluya. Naomba umalizie hilo andiko, mtumishi wa Bwana.
Maana kila kilichomo duniani,
Aha. Maana kila kilichomo wapi?
Duniani, yaani tamaa ya mwili
Duniani, tamaa ya mwili
na tamaa ya macho
na tamaa ya macho
na kiburi cha uzima
na kiburi cha uzima Havitokani na Baba.
havitokani na Baba.
Ngoja mwanangu, subiri, subiri. Hapa kuna kitu kizuri. Hebu shika shika mwili wako. Shika shika huo mwili. Huo mwili haujatoka mbinguni. Huo mwili haujatoka mbinguni. Wenyewe umefinyangwa kupitia nini? Sasa unajua kwenye ulimwengu wa roho kuna vita kubwa inaendelea kati ya mwili wako na roho yako. Umejua hiyo kitu. Mwili unataka uiongoze roho na unaiongozea kupitia nini? Unaiongozea yale ya duniani tu, na ya duniani hayaendi mbinguni, yanaishia hapa. Si kama unanielewa? Ndio maana anasema yaliyoko duniani haya ni mambo ya kupita, hayajatokana na nani? Roho ndio imetoka wapi? Eh? Mwana wa Mungu, ndio maana kuna siku moja hautaenda na huo mwili mbinguni. Eh? Hujaionaga mtu anasema amefariki, ametutoka. Nani aliyewatoka? Ni roho. Yule mtu roho ndo amefanyaje? Amewatoka, ametoka kwenye nini? Kwenye mwili. Mwili unaendelea, unawekwa. Anasema kwenye Ayubu ulitoka mavumbini. Maana yake mwili ni nini? Na mwili umejaa tamaa za wapi? Za dunia, maana wenyewe ni wa kidunia dunia. Si kama umenielewa? Kwa hiyo usipokuwa makini, kumbuka wewe roho umetoka wapi? Mbinguni, na umekuja kwa kusudi la Mungu na ukaja ukavaa mwili. Kwa hiyo angalia usije mwili ukakutumikisha alafu ukaishia kuyafanya mapenzi ya dunia na usiyafanye mapenzi ya Mungu ambayo ulitoka huko kwake kwamba uje uyafanye mapenzi yake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 anasema kulitokea mtu ametoka mbinguni, ametumwa kutoka mbinguni, jina lake anaitwa Yohana. Hey, kumbe huyu Yohana bana amezaliwa kwenye familia ya Elizabeth na Zakaria. Kumbe Yohana ni roho, amekuja ameingia kwenye mwili. Praise the Lord. Hallelujah. Mwana wa Mungu, kama wewe ni roho na umetoka mbinguni kwa Baba, maana yake lazima unapo, hata kama uko ndani ya huu mwili, tutaona unatamani kuyafanya ya wapi? Eh? Hauwezi Kukulia wokovu kama hautamani kuyafanya ya baba yako, hutamani kuyaishi ya baba yako, hutamani, hauwezi, hauwezi. Kwa sababu mwili kwanza, sasa hivi tu ukikaakaa hapa masaa kadhaa, mwili unakwambia umekaa sana, unaonaje ungekuwa unatembea tembea mjini eh? Na macho haya, macho, Biblia inasema macho yana tamaa. Kwa hiyo macho yanataka kuona vitu vya ulimwengu huu. Sio kama unanielewa. Mwambie jirani yako, shinda mambo ya kidunia haya ili uweze kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Ndivyo ambavyo utaukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ehe, imeisha mpaka 17. Soma, malizia hapo.
Anasema
Ehe.
hivi havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Havitokani na Baba bali vyatokana na dunia.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake,
Dunia inapita pamoja na mwili wake.
Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Bali yeye anayefanya mapenzi ya Mungu akiwa kwenye mwili, hata baada ya kutoka kwenye mwili adumu hata milele. Lakini ole wako ukiwa duniani huku umeanza kuyafanya ya kidunia, siku ukitoka, unajua mwanadamu yule mtu roho akitoka kwenye mwili huwa maisha yanaendelea, si kana kwamba anaishia pale. Sasa itategemea, je, huku duniani ulikuwa unampendeza Mungu? Baada ya kutoka unaenda kwenye uzima wa milele. Lakini kama huku duniani ulikuwa unaujali mwili, unaendeshwa na mwili, kuna mahali panaitwa wapi? Kuzimu. Kuzimu wanakaa watu ambao wakiwa duniani waliupa mwili kipaumbele kuliko roho. Halo? Halo? Yaani wakiwa duniani huko wana mambo mengi ya kidunia dunia. Alafu ukimuuliza hata hivi una maandiko mangapi kichwani? Hana hata andiko moja, lakini mwambie mambo ya kidunia hii anaweza kukuambia mitaa yote. Sio kama unanielewa. Muulize jirani yako na maandiko mangapi kwenye kichwa chako. Anasemaje? Walau hata 10 hapa. Eh? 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 Haya, amesemaje? Mwambie aseme kweli. Sasa hivi nafanya zoezi. Sasa hivi nafanya zoezi la kuwauliza watu. Muulize una maandiko mangapi uliyoyaweka moyoni? Anasema mangapi? Ah, wana wa Mungu. Anasema anao mangapi? 7. Nani anao 7? Eliamani anao 7. Haleluya. Pigieni makofi bwana mtumishi wa Bwana. Yeye anayo 7. Sasa wengine wanasemaje? Huyo anayo 20. Sawa. Ehe. Jirani yako anasemaje? Maana amekujibia wewe. Biblia nzima. Haleluya. Mimi mwenyewe sijawa na Biblia nzima ambaye nimemzaa, ila inawezekana mtoto akaanzia mabegani kadiri ya bidii. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, ngoja nikwambie kitu. Kama mpaka sasa hivi haujawa hata na maandiko matano tu walau, yaani wewe bado unacheza hii dunia. Kwa sababu tunatambua kuwa mifumo ya kidunia na mambo ya kidunia ndio yanayokuongoza wewe. Haya, muulize anajua mitaa mingapi da? Wapi na wapi? Eh? Mambo ya kidunia hii, anajua mangapi? Ana taarifa gani? Muulize una taarifa gani kwenye akili yako? Eh? Anasemaje? Taarifa nyingi za kidunia hii, za duniani hapo. Je, za Mungu? Muulize una taarifa gani kuhusu uzima wa milele? Una taarifa gani kuhusu uponyaji? Una taarifa gani kuhusu kufufua wafu? Haleluya. Mungu atusaidie sana. Najaribu kukutengenezea picha fulani uchukie hali ulionayo ya kuyapenda mambo ya kidunia kuliko mambo ya Mungu. Mwana wa Mungu, hakuna namna unaweza ukasema unaenda mbali zaidi ya ufahamu ulionao. Na huo ufahamu unatokea wapi kama haukui kiroho? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Kwa hiyo anaposema mambo ya dunia hii yanaishia hapa, maana yake yote ambayo wewe una entertain ya mwili, ya kimwili yanaishia hapa, hayaendi kule heaven. Ndio maana kule mbinguni kuna miili ya mbinguni, sio huu ulionao ndio kwamba utaenda nao. Biblia inasema mwili wa damu na nyama hauwezi kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo ili uweze kurithi uzima wa milele ni namna ambayo nitakuwa nimeishi katika kujifunza mambo ya kiroho, kukua, kukua rohoni. Haleluya, haleluya. Naomba tuendelee sasa na vipengele vingine. Kuna mtu ameelewa elewa? Haya, ngoja nikupe point ya muhimu hapa. Andika hiyo point. Kanisa halitaweza kukua kama mimi sikui kiroho. Kanisa halitaweza kukua kama mimi sikui kiroho. Kumbuka wewe ni kanisa, lakini pia tunazungumzia kwa maana ya kuzaa sasa. Wewe unapaswa ukue kiroho ili na wewe uweze kuwa mwalimu wa wengine. Haleluya. Amen. Kanisa halitaweza kukua kama mimi sikui. Hivi unajua hapa tulipo ilipaswa kila mtu hapa awe na amekuja na mtu anayemlea kiroho, anamsimamia kiroho, na kazi ingekuwa ni ndogo sana. Lakini imagine, unaweza kushangaa labda mtu amekuja hapa ameokoka, bado watu wanaweza kupata shida ya kumlea yule mtu, kumfundisha mafundisho ya awali, inabidi mpaka tuwe na haya madarasa sasa. Unaona ni hatari, eh? Na wakati hii ni kitu ambacho kila mtu hapa angelikuwa na mtu anayemlea kiroho. Yaani wewe umezaa mtu kiroho, unamfundisha neno la Mungu mpaka yule mtu anaimarika. Kwa hiyo anapokuja hapa tunakuwa tuna ratiba zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu wa Mungu anayenielewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mwaka huu tangu umeanza wala umepata muda wa kusoma hata Biblia? Tangu mwaka umeanza na unaishi, umepata walau umejiwekea ratiba ya kusoma Biblia? Amen. Nikikuinua walau utaniambia uliyoyasoma, uliojifunza tangu ulipoanza kusoma Biblia. Kwa sababu iko hivi, mtumishi wa Mungu, kila ulichojilisha kipo ndani, kila ulichokula kipo ndani. Mfano, asubuhi ya leo kama umebahatika kunywa chai, kama umefanyaje, hiyo chai bado ipo, kile kitafuno ulichokula kipo. Kwa maana tukifanya vipimo tutaviona. Kwa hiyo hata neno ambalo umekuwa ukijilisha mwaka huu tangu umeanza, maana yake tukikwambia uje hapo unaweza ukatufundisha ulichojilisha mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tabia ya kichochote ambacho unajilisha kinakaa ndani. Halo. Kinakaa ndani yako na unakuwa unajua mwanadamu ana namna ya kukumbuka vitu. Kwa hiyo kile ulichojilisha tukikwambia utuambie, utatuelezea. Mwezi fulani nilikuwa nasoma labda andiko fulani, niliposoma lile andiko nikatambua mambo kadhaa, na yale mambo ambayo niliyatambua ni hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nayasimamia kwenye maisha yangu, yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Na usisome tu neno la Mungu alafu ukaliachia hapo. Unaposoma neno la Mungu ukielewa, chukua hicho kitu ndio kiwe sehemu ya maisha yako, anza kukiishi. Amen. Anza kufanyaje? Watu wengi wanaweza kusikiliza labda video za watumishi wa Mungu, wanaweza kufuatilia, wanasoma vitabu, lakini baada ya kusoma anakuambia sasa nimeelewa, ila namna ya kuchukua kile kitu aanze kukiishi, unakuta ni watu wengi sio wazuri kwenye namna hiyo ya kuchukua hivyo vitu na kuanza kuviishi. Sasa baba yangu wa kiroho Bishop Dickson Corneli Kabigumila aliwahi kusema, kujua vitu vingi na usivitendee kazi unaitwa ujuaji. Unaitwa nini? Ujuaji. Yaani hivyo mwae kutana na mtu anakuambia, ukimwambia kanisa najua, ila angalia hali ya maisha yake. Kumbe angevitumia vile alivyovichua vingemsaidia. Ukimwambia andiko fulani, yeye kwanza anakuambia tulia, ngoja nikuelezee, ila angalia hali ya maisha yake.
Ukimwambia habari za umewahi kusoma habari za mwanamke Hana? Ah, zote pale najua namna ambavyo yule kuhani Eli alivyokuwa anamwambia hivi, Hana umelewa. Hey, sasa yeye hajachukua kile kitu kwenda kuatamia aombe kwenye changamoto ya mkini inafanana na ya Hana au haifanani, ila akatumia ile kanuni aliyotumia Hana atoke kwenye changamoto, nakuta bado yuko pale pale, ila anakuambia mimi bwana najua mambo mengi kwenye Biblia. Maana mimi na taarifa nyingi za kwenye Biblia, ila angalia hali yake ya maisha. Kwa sababu mwana wa Mungu, neno la Mungu linapoachiliwa ndani yako, alijaja ili likuache ubaki kama ulivyokuwa. Limekuja ili likufanye utoke hatua fulani kwenda hatua fulani. Haleluya, haleluya. Takushangaa ukiniambia una maandiko matano au 10 alafu sioni ulichozaa. Takushangaa mno. Mimi nakwambia andiko moja tu ukilisoma na ukalitendea kazi unazaa kitu. Hauhitaji kwamba ufikishe maandiko 100 ndio tuone umebeba mimba ya kitu fulani. Sinaongea na mtu mahali hapa. Kwani hujaisoma andiko linazungumzia habari ya, soma Isaya 26 kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 18. Ngoja nikuonyeshe hicho kitu ninachokisema hapo. Isaya sura 26 mstari wa 17 mpaka wa 18. Twende haraka haraka, mtumishi wa Bwana. Kumbuka somo letu tunajifunza habari ya misingi ya kiroho.
Sura ya 26 mstari wa 17 Anasema, kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa,
Aha. Ndio. Kama vile anafananisha, kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kufanyaje?
Wa kuzaa,
Wa kuzaa.
Alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake,
Alivyo na utungu, my Lord, my Jesus. Ana mimba na hajaishia kubeba mimba, ana utungu, kuna kitu anataka azae.
Ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako, e Bwana.
Ehe.
Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo.
Tumekuwa kana kwamba tumezaa nini?
Upepo.
Upepo. Ni hatari mno. Mwana wa Mungu, pointi yetu hapa iko wapi? Haiwezekani ukawa na maandiko matano ndani yako yamekaa na usizae kitu. Tayari ndani yako unajua Mungu, kila mtu hapa amekuja, kuna kitu cha kiungu ndani yake ambacho anapaswa kukizaa duniani. Sasa ili uweze kuzaa, lazima uwe na maarifa ya kuzaa, na hayo maarifa yanatokana na neno la Mungu ambalo unajilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana usipokulia wokovu, hata kama tukakuombea mpaka ukaota upara, hautazaa kitu, kwa sababu hauna maarifa ya kuzaa. Ni mpaka uamue kukua kutoka kwenye mtoto mchanga, kutoka kwenye namna ya mtoto uje hatua fulani. Tunaanza kuona huyu mtu anaweza kuhubiri, tunaanza kuona huyu mtu anaweza kumtolea Mungu, tunaanza kuona huyu mtu anaweza kuwa ni mtu ambaye anaweza kushuhudia watu, anaweza kuwashirikisha watu habari njema, kwa sababu tayari anayo maarifa, ameshatoka kwenye hatua ya mtoto mchanga ambaye yeye, unajua hatua ya mtoto mchanga, yeye mwenyewe anataka msaada, analialia kila mtu. Wangapi? Nafikiri kuna mama hapa na watoto. Unaona kale katoto kalichobebwa hivi, mama mwenye huyu mtoto unatarajia aka kanaweza kukulisha wewe zaidi ya wewe kufanyaje? Unatarajia chochote kwa yule mtoto kwamba ataenda atafute kitu fulani sokoni akuletee wewe? Kwa nini? Ni mtoto mchanga, si unanielewa? Hata ungekaweka mtu hapo akana wazo lolote sasa hivi kwamba na kenyewe kaende katafuta hela kakuletee wewe mama, mpaka atakapokuwa mtu mzima ndio utaona kanawajibika, nampelekea mama zawadi. Tayari kana ufahamu. Sasa je, kakigoma kukua, kasema mama, mimi sikui, nitakuwa nanyonya kila siku. Wewe mwenyewe utachoka ukanyonyesha. Sema we sitaki. Miezi 6, mwaka, unataka unikondeshe? Ndivyo hata kiroho sasa. Naongea na mtu mahali hapa. Mwana wa Mungu, Mungu naye anatarajia sisi tumzalie matunda ili afurahi kwamba kuna watu ninao duniani, ninao watoto duniani. Hivi fikiria, si kana kwamba Mungu atakukataa kwamba sio wewe sio mtoto wake. Wewe sio mwanae, lakini atakuwa anasema nina litoto ambalo Alikui litoto jingajinga, halijielewi. Kwani Biblia inasemaje? Mtoto mpumbavu ni nini? Sio mimi, ni Biblia. Bali mwenye hekima. Fikiria, mtoto mpumbavu anarudi upande wa mama, ila mwenye hekima anarudi upande wa nani? Mungu atusaidie sana. Mwana wa Mungu, na kuombea uhame kwenye level fulani ya watoto wachanga wanaojitafuta hata kwenye level ya mtoto. Toka kama ulikuwa upo kwenye level ya mtoto, vuka hapo, nenda mtu mzima katika jina la Yesu. Na ili uweze kwenda ni lazima uwe na unatamani kujilisha, uwe na shauku ya kujilisha neno la Mungu. Pray the Lord. Vitu haviwezi kuwa kama havijakomaliwa. Hii dunia hauwezi ukawa kitu fulani kama hujakomaa kuwa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, mimi unayeniona leo hapa sikuwa hivi, ila kuna wakati naamua kujiadabisha mahala fulani, kunijidhamisha mahala fulani, kwa sababu na pia usipokuwa mtu unayechukia hali fulani hautatoka, hautasogea. Mimi nakwambia vitu havimwachii mtu kama hajavichukia. Ukichukia umaskini utaanza kutafuta maarifa ya kutoka kwenye umaskini. Ukichukia hatua ambao unashangaa, mwana wa Mungu, vitu vidogo vinakuangusha. Shangaa kitu ambacho ungeliomba ukakemea kingetoka, wewe kinakuangusha chini. Ungechukia, kwa nini mimi kikija hata kitu kidogo kinanirudisha nyuma? Unaanza kutafuta maarifa, unaanza kujijenga. Unashangaa baada ya hapo vile ambavyo ilikuwa vikijaga vinakuangusha havikuangushi tena, kwa sababu tayari umeshakuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Tuendelee kidogo, tuendelee kidogo. Nakaribia kumaliza hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo nilisema maisha ya wokovu ni nini? Ni safari. Maisha ya wokovu ni safari. Lazima uhakikishe safari yako ya wokovu ina hatua. Safari yako ya wokovu ina nini? Lazima nihakikishe safari yangu ya wokovu ina nini? Kuna hatua fulani. Maisha ya wokovu ni safari. Napaswa kuhakikisha safari ya wokovu yangu, safari ya wokovu yangu inakuwa na nini? Na hatua fulani. Ni kweli nimeshatoka stendi fulani, nimeanza kwenda, naona kabisa hapa nimepita eneo fulani, hapa ni eneo fulani, eneo fulani, eneo fulani. Amen, amen, amen. Hallelujah. Oh my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Kalabasakata. Naomba tuendelee kidogo kabla sijatoka kwenye hii session yetu ya shule ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Oh, yanda labasakata labababababa. Yebala dusekele ushanamande kaladaba. Oh, yanda labababa. Pray the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Andika hii point ya muhimu sana. Ukigoma kukua, ukigoma kukua, kuna hatari ya kurudi nyuma. Ukigoma kukua kiroho, ukigoma kukulia wokovu, kuna hatari ya kurudi nyuma. Ukigoma kukulia wokovu, kuna hatari ya kufanyaje? Ya kurudi nyuma. Haleluya. Ukigoma kukua, kuna kukua, kukulia wokovu, kuna hatari ya kufanyaje? Ya kurudi nyuma. Unajua mtu yeyote ambaye hakui ni mtu ambaye amejikinai. Unanielewa? Mtu yeyote ambaye hakui kwenye mambo ya kiungu ni mtu ambaye amefanyaje? Anaanza kujikinai. Na ukianza kujikinai unaanza kuchukulia mambo kawaida. Kadri unavyochukulia kawaida ndivyo unavyoacha kufanya kitu fulani cha kiungu. Ndivyo unavyosema, kwani bwana, mbona sitaki tena. Kwa sababu umegoma kufanyaje? Umegoma kukua. Na kuombea neema ya kukua katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya kukua katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya kukulia wokovu katika jina la Yesu.
Kila roho inayotaka ubaki pale pale, hiyo roho imekuachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ingekuwa ni mimi ningeitikia amina iliyoshiba. Haleluya! Mwana wa Mungu, ukigoma kukulia wokovu, lazima utafika muda utajikinai, utaanza kuona mambo ya kiroho ni ya kawaida mno. Wakisema maombi haupo, wakisema kujifunza neno haupo, kwa sababu umekinai. Hivi mtu aliyekinai chakula anaendelea kukaa mezani? Ni yule tu ambaye ana njaa, utamwona, jamani, chakula kiko wapi? Nasikia kula, nasikia kula. Na kuombea njaa ya kiroho katika jina la Yesu, na kuombea kiu ya kiroho katika jina la Yesu, na kuombea shauku ya kiroho katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu anakusubiri wewe akutumie ili uweze kuwa sababu ya kanisa lake kuongezeka. Sasa ni lazima ukubali kukulia wokovu. Wana Mungu, hatujaokolewa tuwe washirika, tumeokolewa tufikie hatua ya kuwa wanafunzi. Na sisi tukishafika hiyo hatua ya kuwa wanafunzi, unajua mwanafunzi ana tabia ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwanafunzi ana tabia ya nini? Ya kujifunza, na anayejifunza anakuwa kama mkufunzi. Haleluya. Hakuna namna utafikia hatua ya mkufunzi wako kama wewe hautaki kujifunza, kama hauna tabia ya wanafunzi, kama hautaki kukaa chini na kufundishwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Oh my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Yes. Okay, sasa na nafikiri tuweze tu kwa muda huu tumalizie na pointi yetu fulani hapa. Tusome kitabu cha Mwanzo 33 mstari wa 12 mpaka wa 14 kwenye hii shule yetu ya Jumapili. Nataka tumalizie na hii point, alafu nitakuachia hapa. Tutaendelea tena Jumapili kwa neema ya Mungu. Kumbuka somo letu linasema misingi ya kiroho. Nimejaribu kwenda sehemu mbalimbali, kwenye mitaa mbalimbali, walau tu upate kitu cha kukusaidia. Mwanzo 33 mstari wa 12 mpaka wa 14. Anasemaje?
Anasema, kisha Esau akamwambia, twende zetu tusafiri, nami nitakutangulia. Akamjibu, Bwana wangu, Bwana wangu anajua ya kuwa watoto ni wachanga, tena kondoo na ng'ombe nilionao wanyonyesha, hao wanyama wakiharakishwa siku moja watakufa wote.
Yes. Sasa hapa alikuwa anazungumzia kwamba kwenye ukuaji wa katika kukulia wokovu kuna hatua ambayo alikuwa anazungumza hapa, na mfano kanisani hapa, kanisa au viongozi wa kanisa, watumishi wa Mungu tulioko mahali hapa, tunapaswa kutambua kwamba mtu aliyezaliwa leo kuna aina ya chakula anachopaswa alishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina ya chakula anachopaswa afanyeje? Alishwe. Kwa hiyo alikuwa anaongea na huyu ndugu kwamba kama tutakwenda mwendo haraka haraka, kuna watoto watakufa. Kwa hiyo kuna aina ya chakula ambacho anapaswa alishwe huyu mtu aliyeokoka leo, aliyezaliwa mara ya pili leo, ili taratibu taratibu aendelee kufanyaje? Kukua. Hauwezi ukampa huyu mtoto kama yule pale mdogo kabisa. Ana umri gani huyu? Miezi 9. Miezi 9 unaweza ukampa mfupa wa nyama ameushikilia, anapambana nao. Unaweza ukampa makande, kande ya mahindi yale ya anapambana nayo. Si kama naeleweka. Kuna aina ya chakula chake mpaka sasa hivi anakula, labda ni uji. Uji ameanza kunywa na ugali. Mfano Cerelac kama ipo pia. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua Cerelac? Yeah. Cerelac ile anapewa ndio chakula cha mtoto mchanga. Sasa hapa alikuwa anazungumzia kwamba Makanisani lazima tutambue, tusije tukawabeba watu wote kwenye nini, kwenye namna moja, kwamba wengine bado ni wachanga. Unashangaa hapa kanisani. Ndio maana hata tukitaka ku raise kitu fulani kwamba tufanye kitu, huwa tunaanza kukaa chini tunajiuliza, hiki kitu tukikipeleka, je, kina picha gani? Kwa sababu tunatofautiana, wengine bado ni watoto wachanga. Shangaa mtu ukimwambia kitu akitoka hapo, yani umuoni tena, kwa sababu ni mtoto changa. Kwa hiyo kuna namna ya kuongea na mtoto mchanga, kuna namna ya kumchukua mtoto mchanga uzungumze naye. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ngoja nikwambie, naposema mtoto mchanga, kiumri unaweza ukawa ni mke wa mtu, mume wa mtu, lakini kiroho ndo mtoto, haujawa na ufahamu wa kuyachukua mambo ya kiungu kwa namna ya utu uzima. Kwa hiyo unaweza ukashangaa jambo dogo linakutesa mno, linakusumbua mno, kwa sababu ni mtoto mchanga. Hivi hujaona mtu mfano kule duniani anaweza kuchangia labda kwenye maharusi hata 500,000 akachangia mchango, ila ukija kanisani mwambie atoe milioni hapa au 500,000 hiyo hiyo. Kwa nini kule ameweza kuchangia 500,000 kule duniani kule kwenye mambo ya kijamii, lakini kanisani anapata shida? Kwa nini anapata shida? Ni mtu yule yule. Sasa unagundua uwezo wa ndani wa kiroho, anaona hivi sasa kanisani 500,000 nzima nimeipeleka, ila kule kwenye mambo ya kawaida ambayo yanaishia tu duniani anaweza kuchangia. Mungu atusaidie sana. Sasa lazima mtu ifike muda aweze akue. Akikua unashangaa anaweza kutoa kwa Mungu zaidi ya mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako, ukikua hautaambiwa toa sadaka, hautaambiwa toa simenti. Ni wewe tu unaanza kuona kwamba hivi hapa kanisani mbona tuna hapa, kwani tusiweke tiles? Unaweza ukaorganize na watu kadhaa, unawaita wewe mwenyewe. Huyo ndio mtu aliyefanyaje? Unawaita kama wewe ni mbaba, unawaita wababa wenzako 10. Kama wewe ni mama mdada, unaita wadada wa mama 10, mnakaa chini. Mnaonaje hapa, hata bila kumwambia baba, tuje tumwambie tu tumepata kiasi fulani cha kuweka hapa, tuondoe hii vumbi. Ni mtu aliyekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu mahali hapa. Ila mtu ambaye bado ni mtoto mchanga, hata ukimtangazia napo mpaka umfuatilie. Wangapi wanakumbuka ile tangazo? Haya, wangapi? Hapo ndo unaona amekunja nini? Ameinama chini. Bado mtoto. Mwambie jirani yako, vuka kwenye hatua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nizungumze sasa. Hii point inawalenga sana wale ambao at least wameshafika kiwango cha kuwa walimu. Kila mwalimu anayefuatilia watoto wachanga kiroho hana budi kuwa na uchungu wa kuona watoto hao wananyweshwa maziwa ya kiroho mpaka waukulie wokovu. Hapaswi kuzidiwa na mbwa mwitu. Mbwa mwitu ingawa ni wanyama katili, lakini hukumbuka kuwanyoesha watoto wao maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Hukumbuka kufanyaje? Kuwanyonyesha watoto wao maziwa. Praise the Lord. Kwa hiyo lazima kama tumeshafikia hatua ya kuwa walimu, tuwe na uchungu kuhakikisha watoto wachanga wananyonyeshwa nini? Maziwa ya akili yasiyoghoshiwa. Wangapi wameshafikia hatua ya kuwa walimu? Yaani unaweza kumfundisha mtu neno la Mungu. Inua mkono wako juu nikuone. Haya, kule nyuma pale. Sasa pale. Maana yake hao watu wangapi? Watatu, wanne. Nyinyi mna kazi kubwa ya kufanya, hata kama mimi sijawaambia mfundisheni yule, ni wewe tu unawatafuta. Unakuwa na uchungu wa kuhakikisha, kwa nini yule ndugu simuoni kanisani? Kwa yule ndugu hahudhurii, ana shida gani? Ana changamoto gani? Na wale ambao bado, nawaombea msiendelee kukaa kwenye hiyo hatua ya watoto wachanga, mwanze kuchukua hatua ya kukua katika jina la Yesu. Kwa hiyo mnaweza mkaanza na hao ambao hawajainua mkono.
Nyinyi mlioinua. Unaweza ukaanza na ambao hawajainua, maana yake wanakuonyesha ni watoto wachanga wanahitaji maziwa. Amen. Au mnaonaje? Huwezi kwenda Uyahudi kama hujaanzia Yerusalemu. Praise the Lord. Maana yake nini? Unapanga naye ratiba kwamba ndugu yangu, saa fulani naomba uje walau kanisani hata ni saa. Hapa ndo mahala sahihi pa kufundishiana. Unajua ukimkuta mtu nyumbani kwake mara amebandika maharagwe yanataka kuungua, nani subiri subiri subiri, ameenda huko amepotea, mpaka aje muanze tena, hamuwezi kuivisha kitu. Unanielewa? Unanielewa? Ila mtu akija kanisani, kanisani hapa si amefocus na hicho hicho tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi ambao mliinua mikono waalimu, nimewaambia hao ambao hawajainua ndio tenda yenyewe. Ndio hizi ndio prayer point zenyewe hizi. Haleluya. Haleluya. Sasa make sure wewe unakuwa na uchungu wa watu waweze kutoka kwenye hatua. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Haleluya, haleluya. Naomba usome Maombolezo 3 mstari wa Maombolezo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Kitabu cha Maombolezo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Naomba tuende haraka haraka hapo. Wakati napotoka hapa, praise team mtakuwa tayari mnapanda hapa ili tuweze kwenda na muda. Maombolezo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Eh? Naomba tuokoe muda msomaji. Tumekupa na wewe tuhubiri pamoja alafu unachelewa chelewa. Ndio.
Hata mbwa mwitu hutoa matiti huwanyonyesha watoto wao.
Yes.
Binti
Bali binti, twende.
Binti ya watu wangu amekuwa mkali.
Huku anasema bali binti ya watu wangu amekuwa mkali. Huko haijaandikwa hivyo kwako. Sijui sasa Biblia yako. Bali binti ya watu wangu amekuwa mfano wa nini? Wa mbuni jangwani.
Ulimi wa mtoto anyonyaye wakangamana
Na kaka Ehe.
lake wa kiu.
Ehe.
Watoto wachanga waomba chakula, wala hakuna hata mmoja awamegeaye.
Wala hakuna Yes. Kila mtu amejiokotea vya kwake, amekaa kimya. Sasa watoto wachanga wanalia, hamna wa kuwafanyaje? Hapa anatuonyesha nini hapa watumishi wa Bwana? Haiwezekani mtu amkiri Yesu alafu ghafla tusikie eti mtu amerudi nyuma. Ni hatari. Maana yake tunaona uwajibikaji ni zero. Haiwezekani. Kwa mfano tulikuwa tunazungumzia juzi, mwaka huu wameokoka watu wangapi? Nafsi ngapi wameokoka? 147. Hapa tuko wangapi? Eti 147. Hapa tuko wangapi? Yaani watu waliompa Yesu maisha. Maana yake huu mstari nyie waalimu unatuhusu, au huu mstari. Watoto wanalia. Kama mbwa mwitu anaweza kukumbuka watoto wananyonyesha. Kwa nini sisi kila, unajua moja ya kitu nilichojifunza kizazi hiki au nyakati hizi, kila mtu anataka apate kitu ajisaidie yeye tu, aendelee na maisha yake. Na wakati Biblia inasema tupate kubebeana mizigo, tupate kusaidiana, tupate kujengana, ili na unapomwona mwingine hajaimarika, wewe uwe sababu ya mtu kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumzia walimu simaanishi tu wachungaji kwamba ambao ndo wanaonekana kwamba ni wachungaji mahala hapa. Yeyote ambaye ni mwana wa Mungu ameshafikia kiwango cha ukuaji anaweza kuwa mwalimu wa mwingine. Siongelee wachungaji, siongelei kwamba mimi pale sina uongozi wowote, mimi pale sijatambulishwa kuwa nazungumzia kwenye nafasi ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu yoyote ambaye amekuwa kiroho kwenye hili kanisa anaona kabisa ana kiwango fulani cha kuweza kumfundisha mwingine, huyo ni mwalimu ambaye anaweza akawa na uchungu kwa ajili ya watoto wachanga ambao unaona kabisa huyu mtoto yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Moja ya kitu hatari mno ni mtu kuokoka alafu asiwe kanisani. Mmemtengenezea vita kubwa zaidi ya mwanzo. Huwa nawaambiaga watu, ukija hapa kanisani nikatoa pepo alafu ukapotea, ni heri ningekuacha na pepo lako mtu wa Mungu ukaendelea nalo kuliko kuja kutoa hilo pepo alafu haupo kanisani. Kwa sababu inasema pepo mchafu amtokapo mtu huwa anaenda baadaye anarudi. Hasa akirudi atakukuta wewe uko wapi? Halo, naongea na mtu mahali hapo. Mfano hizo nafsi 147 wako wapi wote? Hapa tuko wangapi? Ukiachana na tuna na mvua kwamba leo mvua imewazuia watu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mji ule ule mtumishi wa Bwana ametokea kule Kibaha, picha ya ndege kule haijanyesha. Kuna ndugu mmoja ameniambia tangia usiku inaendelea. Ila huyu mama ana mtoto wake amekuja kanisani kutokea picha ya ndege kule Kibaha. Haleluya. Unafikiri ni jambo la kawaida? Sio jambo la kawaida, mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bidii hii ambayo ameifanya, akitia bidii tena rohoni, unashangaa ni mtu anaenda mbali sana. Ni mtu ambaye hatakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naombeni nyinyi ambao hamkuinua mikono, ambao mko kwenye level ya watoto wachanga bado, baada ya ibada hii naomba kila mtu atawatafuta wale walimu walioinua nini? Mikono, mpeane ratiba za kuja kulishwa. Sinaeleweka ninachosema? Haiwezekani ukawa kwenye hii nyumba alafu usikue, amna. Walimu mmenisikia? Kila mtu awe na mtu wa kumfundisha. Na wewe uliinua mkono kwenye hatua ya watoto wachanga au mwalimu? Ni watu walimu wangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Amen. Tuhakikishe wale ambao tujainua baada ya ibada hii tunawafuata walimu. Fuate, unaweza ukawa mwalimu anaweza akawa na wanafunzi watatu, wanne, kadiri ya idadi. Upate muda wa kufundishwa, upate muda wa kulishwa. Na nitakuja tena kuja kukagua darasa liliendaje. Amen. Mmenielewa? Mmenielewa? Nitakuja kukagua nini? Walimu mjue baadaye nitakuja kufuatilia. Na mtajua ni lini. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka mpaka mwaka kesho Januari, au watu ambao wanaonekana leo ni hawawezi kitu, wawe nao wameshakuwa walimu wa wengine. Ndivyo kanisa ambalo litakavyokuwa, watumishi wa Mungu. Kanisa halikui kama watu hawakui kiroho, hawaukulii wokovu. Hakuna. Kwa sababu mtu ni yule yule kila siku natoa pepo lile lile, kwa sababu hana hajakuwa sasa. Pepo lile lile likija linamvamia kwa sababu hana uwezo rohoni. Ila akishakuwa, lile pepo alilopambana nalo jana hatopambana nalo kesho. Likija naona ana ufahamu, ana maarifa, sema tutaingiaje hapa? Tayari huyu mtu ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba usimame mahali ulipo wakati praise team wanakuja hapa mbele. Naomba usimame wakati wanakuja, endelea kumshukuru Bwana kwa ajili ya neno lake. Mwambie Baba asante kwa ajili ya neno lako. Mwambie Roho Mtakatifu asante kwa ajili ya neno lako. Ningetamani kusikia huyo mtu anayeomba. Tamani kusikia huyo mtu anayeomba. Ra ba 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 saka. Re talaba saka talaba. Baba asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya neno lako. Re talaba sekele bushanama. Re mando robo sekele mando ria maseke. Baba asante kwa ajili ya neno lako. Natamani kuona unafungua kinywa chako na mshukuru Mungu. Baba asante kwa ajili ya neno lako. Rikalabasaka yanda raba sekerianda. Ni wakati wangu Bwana kuweza kukulia wokovu. Ni wakati wangu Bwana kuweza kukulia wokovu. Rebo shaladabande rekatala mando ya masekea remando robo shiana namai ekaradaba sekere bosha riantala bayante. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Rima katosha na mande yantala baba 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 shaladabaraba shaladabaraba. Asante Roho Mtakatifu, asante Mfalme wa Falme, asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Usipite mbele ya kamera, usipite mbele ya kamera. Ratabalabasaka.
Zunguka kwa nyuma. Reba shaladaba erema shana na mayanta ereka papa. Unaweza ukampa huyo mtoto kule dada. Radabalabasaka shaladabarabasaka yantalabasekerianda remandoria masekele mandoria masaka. Endelea kumshukuru Bwana, mwambie Bwana asante. Rikatalabasaka, asante kwa ajili ya neno lako mfalme wa amani. Asante Bwana, asante Bwana. Sitabaki kama nilivyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Sitabaki kama nilivyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kilikuwa kinanifanya nisiukulie wokovu, ikiwa yuko mtu kwenye ulimwengu wa roho anayenizuia, au ikiwa ni hali yangu ya uvivu, asubuhi ya leo naikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakaparabasaka. Ningetamani na wewe uombe, omba, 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 omba. Ratalabasaka yama shaladabarabasaka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shandalabayatalaba ratalabasaka. Jiombee, jiombee. Chochote ambacho kimekuwa ni kama yule Bar-Yesu kimesimama kwenye ulimwengu wako wa roho kama kizuizi, kila unapotaka kwenda hatua fulani, wanainuka watu wanakuambia, kwa nini leo tusingeenda mahali? Kwa nini tusingeenda kufanya jambo fulani? Unajikuta usogei hatua fulani. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Eratalabasakayapa erashatalabalabalaba eshaladabalaba erantakarabasaka. Nainuka, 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 naanza kukua, naukulia wokovu katika jina la Yesu. Erakatalabasakayama eshaladabalabalaba eshaladabalabalaba. Jiombee ufahamu wako, jiombee ufahamu wako kwa dakika 2. Jiombee ufahamu wako, ombea ufahamu wako, ombea ufahamu wako kwa dakika 2, ombea ufahamu wako kwa dakika 2. Rakaparia masaka shaladabalabala shaladabalabalabalaba iantakaparabaraba shaladabarabara shaladabarabara. Ombea ufahamu wako katika jina la Yesu. Shaladabarabara iantalabarabaraba. Ningetamani muombe kwenye microphone, nyinyi mlioshika vipaza sauti. Shaladabarabara ratalabarabara shaladabarabara yantalabarabaraba yantalabarabaraba. Kunaanza kutokea mgeuko ndani yangu, kunaanza kutokea mgeuko ndani yangu, kunaanza kutokea mgeuko ndani yangu. Ile hali ya ukawaida inatoweka, ile hali ya ukawaida inatoweka. Rata baba baba baba, nimesema omba kwenye kipaza sauti. Shaladabarabara yantalabarabara eratalabarabaraba yantayanadabarabaraba yakatalabarabarabaraba. Na batizo, batizo Roho Mtakatifu, na batizo, batizo Roho Mtakatifu. Shaladabarabarabaraba karabasaka shalabaladabalaba shalabalabalaba ratalabalabalaba shandalabarabara. Make sure unaangalia mic zinapiga kelele. Ratalabasaka yama ratalabarabarabasaka. Punguza mic ya waya. Ratabalabasaka shandalabalabalabasaka retoriamasekelebosha rata omba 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 shaladabalabala ratalabalabala. Mwambie Roho Mtakatifu, nibatize kwa moto wako, nibatize ubatizo wa moto, nibatize ubatizo wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Watu waliobatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ni watu ambao wanawajibika, ni watu ambao hawafanyi mchezo. Rakaparaba. Unajua Roho akija, Roho akija anasema nitawaendesha, nitawaongoza katika Roho wangu. Rakaparia shaladabaya rekotea manta shaladabaya riakata jiombewe shaladabaraba shadarabaraba. Chukia hiyo hali ya kuendelea kuwa mtoto mchanga. Chukia hiyo hali ya kuendelea kuwa mtoto mchanga. Chukia hiyo hali ya kuendelea kuwa mtoto mchanga. Kataa, kataa, kataa. Chukia, chukia. Kataa, kataa, kataa. Jiombee, jiombee, jiombee. Mwambie Roho Mtakatifu, nibatize, nibatize, nibatize. Ubatizo wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto.
Ubatizo wa moto. Rabababa shaladabaraba yakatalabaraba yakatalabaraba. Sisikii watu wanaomba, sisikii watu wanaomba. Naona kama unanong'ona, naona kama unanong'ona. Rakatayama shaladabaraba. Najua Bwana umeniokoa, umeniokoa kwa mapenzi yako, kwa kusudi maalum. Rakataya shaladabaya ratoya shaladabaya ratalabaya yakataya rataya. Jiombee tena, jiombee tena, jiombee tena, jiombee tena, jiombee tena katika jina la Yesu. Jiombee tena, jiombee tena katika jina la Yesu. Jiombee, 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 jiombee. Na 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 ratabalabalabasaka. Jiombee tena, jiombee tena, jiombee tena. Rekotea manteleboshanama ratabalabasaka retalababa karabasaka rekotea mante shaladabaya ratalaba. Jiombee tena, jiombee katika jina la Yesu. Rakaparabasaka yantakayadabaraba eshaladabaraba eshaladabaraba. In the name of Jesus we pray. Hallelujah.